Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Khadija Kopa pamoja na Juma Lokole. Anamzungumzia mamake na ZUCHU pamoja na Juma Lokole. Watu wengi wameibuka hapa kwa Juma Lokole wakitaka kujua ni kwa nini watu wa Wasafi, watu wa WCB na wazungumzia kina Juma Lokole, Mama Dangote, huwa wanatuaminisha kwamba ZUCHU pamoja na Mondi wana mahusiano, lakini ukienda upande wa mamake na ZUCHU anakataa. Sio mara moja. Mara kwanza kipindi kile imetrendi sana, ikasemekana ZUCHU anataka kuolewa na Diamond, vitu kama hivyo, kina Mange Kimambi wakazusha mambo kama hayo, yakawa ni mengi kweli kweli, kila mtu akaongea kwake. Khadija Kopa alifuatwa akaulizwa, akasema kwamba yeye hajui chochote kuhusiana na hizo issue, lakini mpaka leo hii bado mama anasema kwamba ZUCHU yupo single, ZUCHU hana mwanaume, na ikitokea siku ZUCHU ametolewa posa au kuna mtu ameenda kumchumbia nyumbani kwao, maanake ameenda kwa mama kwa Khadija Kopa akaenda kuchumbia, basi mtajua, kwa sababu ZUCHU ni star, mimi pia ni star, ni watu ambao ni maarufu, tunafahamika sana. Kwa hiyo issue kama ile ya kuolewa binti yangu au kuchumbiwa lazima itajulikana tu. Kwa hiyo binti yangu bado yupo single na hana mwanaume. Kwa hiyo watu wakaanza ku connect dots na kusema kwamba ZUCHU basi kama mama kila siku anaongea swala kama hilo kwamba yupo single, yupo single, yupo single, halafu yeye anajifanya yupo na Mondi. Ipo siku itakuja limkute jambo na atakosa pa kukimbilia, na kama anafanya vitu pasipo kumweka wazi mama yake kwamba mimi nipo na mahusiano na Diamond, lakini sidhani kama mpaka sasa hivi tulipofikia mamake sijui zile video ambazo ZUCHU alikuwa anamlambalamba Diamond hajawahi kuziona mamake mzazi Khadija Kopa, mpaka leo anaendelea kusema kwamba yupo single. Labda anamaanisha kwamba yupo single, hakuna mtu aliyeenda kuchumbia nyumbani pale au kutoa posa, ila ZUCHU yupo kwenye mahusiano na Mondi, kwa sababu kuna video tunaziona Diamond aliweza kupost kipindi kile wakiwa wanashikana shikana, wanafanya nini, wanakatikiana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hawa watu wana mahusiano, lakini mama mtu bado haamini. Yeye anachokiamini mama ni hadi Diamond ile familia ya mama Dangote iende kachumbie pale ikatoe posa, basi ndio ataamini kwamba yes, mwanangu sasa hatimaye kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya binti yangu pamoja na Nasibu Abdul Juma mtoto wa mama Dangote. Lakini kwa sasa hivi ambazo zinaendelea mtandaoni, mama hakubali kabisa. Ndio maana alisema hata siku juzi kati hapa alikuwa anasema kwamba baada ya kuitwa mkwe wa Diamond akakataa, akasema kwamba mkwe mnaniita mimi mkwe wakati hata pete ya uchumba sijaiona kwa mwanangu akivishwa pete, wala posa sijaona. Kwa mimi mpadi nione mahali mleta nyumbani ndio mwanze kuniita hilo jina la mkwe mkwe mkwe, lakini sasa hivi sitaki kitu kama hicho. Na mama Dangote akasema kwamba kama ni mahali watapeleka, kama ni mahali watapeleka, lakini mpaka leo hii hakuna dalili yoyote ya kuonyesha kwamba watu kuna mahali itapelekwa au kuna pete tabisho ya uchumba ZUCHU au namna gani yoyote, ni kimya. Kwa hiyo ndio maana watu wanaendelea kumtahadharisha ZUCHU na kumwambia kwamba we ZUCHU wewe, endelea tu kujiaminisha kwa huyo mwanaume, ipo siku utakuja kulia kinywa wazi, mdomo juu kama kunguru. Sasa Juma Lokole baada ya kuwa amesikia maneno ya mama na akithibitisha kwamba mtoto wake bado yupo single, akasema kwamba sawa, akakimbia. Wanasema hiyo sura mbona haina ushirikiano kabisa. Wanasema mama ana kitu moyoni, mama ana kitu moyoni kinachomuumiza. Uso ongea vyote vinadhihirisha hilo kuhusu ZUCHU, ila anajikaza tu kama mtu mzima. Wasema usikute mama anajua single ni jina la mtu. Wasema waja mlitaka mama asemeje jamani, katumia hekima sasa. Kama hajawa official mlitaka asemeje kwamba mwanae kaolewa, mwanae ana mchumba, wakati mchumba mwenyewe hajaenda kujitambulisha. Kwa hiyo mama ametumia akili na busara na kusema kwamba mwanae yupo single kwa sababu hakuna mwanaume ambaye ameshaenda pale kwake kujitambulisha kwamba yeye anataka kumchukua ZUCHU. Kwa hiyo ndio maana mama anasema mwanae yupo single na wala hajaolewa wala hana mchumba, kwa sababu tu hakuna mwanaume ambaye ameshaenda pale nyumbani kujitambulisha kwamba mama, mimi nataka nimchukue binti yako. Ndio maana anasema mwanae yupo single. Wasema kwamba da jamani, haya mambo ni mengi sana. Kwa hiyo mama mpaka leo hii haamini kama mwanae anachukuliwa na Diamond.
Wasema kwamba uchungu wa mwana ujuae ni mzazi. Jamani, sisi watoto bwana, sometimes tunawakera wazazi wetu kwenye majukumu makubwa. Mungu amsaidie mama yetu acheze harusi ya mtoto wake in all names, itakuwa vizuri sana. Mungu amsaidie Diamond kama kweli ana nia amchukue Zuchu na sio kumchezea kama alivyozoea kuchezea mabinti wengine. Wasema basi mtoto katumika nje ya sheria ya dini. Wasema mama ameamua kumwachia Mungu, anajibu huku analia, yule Sadara ipo siku yake tu. Wasema kabisa Zuchu ananyanuliwa lakini yupo single kabisa. Wasema kwamba njoo ujifunze, okay. Wasema roho inamuuma mama hadi anaongea machozi anamlengalenga. Huenda Diamond alimdanganya mwaka jana watafunga ndoa, lakini mpaka leo hii ona sasa kitu ambacho Diamond anamfanyia mama wa watu maskini, hadi nauma kwa kweli. Wasema mama yuko sahihi kabisa, kozi watu wanajua mchumba ni yule mtu aliyetoa posa kwa wazazi na aliyetambulishwa. Acha aone aonje utamu wa simba, siku akimfika singoni ataachwa. Zuchu ajiongeze, asimuumize mama yake. Wasemefika mahali hawa waandishi wapumbafu wampumzishe mama wa watu kumuuliza maswali ya kipumbafu. Yaani kila wakimuona yule mama ni maswali yale yale ya kifedhuri. Inshallah mwanaye ataolewa tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Acheni kumuuliza mama wa watu maswali ambayo yako nje ya uwezo wake. Kuweni hata na ubinadamu basi jamani. Kila siku mwanao na Diamond, mwanao na Diamond. Ya nini mama mnamsumbua tu? Wasa kwamba jamani, kama kweli mama Zuu anacheza na akili zetu, haya machozi yetu nayo atayaziba. Maana kila siku yeye anakana tu kwamba Diamond Zuchu hayupo na Diamond, lakini sisi tunaamini Zuchu yupo na Mondi. Au mama yeye anataka nini hasa ndo aaminishwe kwamba watu hawa wana mahusiano? Anasema kwamba mama anataka ndoa ya kilazima. Mama huyo mwanao kafata mapenzi baadaye kazi. Kwamba mama anataka ndoa ya kilazima. Mama huyo mwanao kafata mapenzi baadaye ya kazi. Sasa acha achapwe tu badala ya kazi, akaandika baadaye kazi. Wasa kwamba sasa Diamond mbona hatumuelewi? Ya Marioo yamekataliwa, sio kweli ya Zuchu na mama mzazi kakataa. Diamond ni mwongo mwongo. Lakini Diamond hajawahi kusema sehemu yote kwamba yupo kwenye mahusiano na Zuchu hata siku moja. Hakuna sehemu ambayo ashasema kwamba yeye wana mahusiano na Zuchu hata sehemu moja. Tamtetea. Lakini ndio hivyo, watu huwa wanajaribu tu kuweka vitu, kulazimisha vitu kwamba wana mahusiano, lakini hawapo kwenye mahusiano. Huenda ni kweli kama anavyosema mamake mzazi. Wewe una maoni gani? Weka comment yako chini na sisi tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.